Nakujia tena kwa sababu ni mchana. Najua usiku nakuja ambapo sitaweza kusema lolote, nami nataka kuutumia vizuri mchana. Leo nitagusa mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo nataka ulifahamu ni kwamba mali, pesa, maendeleo au ongezeko la vitu sio msingi wa ustawi wa roho ya mtu ama mwili wa mtu ama maisha ya mtu ama jamii fulani au familia fulani. Narudia tena, ongezeko la mali, ongezeko la pesa au kile kinachoitwa maendeleo, ongezeko la vitu, ongezeko la vitu sio msingi wa ustawi wa roho ya mtu au mwili wa mtu au familia fulani au jamii fulani. Pesa sio msingi wa ustawi wa roho ya mtu, kwa sababu pesa inapoingia ndani ya mtu, kwanza inaingia na dharau na jeuri na kiburi cha kumheshimu Mungu, kwa sababu nayo inatajwa kwamba pesa ni sabuni ya roho, pesa ni jawabu la mambo yote. Upande wa pili imeitwa pesa, mali ni Mungu. Nayo ikiingia ndani ya mtu inasema mi naweza kusaidia, yani mi nikiwepo kila kitu kipo. Ndio maana mtu huyu, watu hawa huwa na dharau, na Mungu akishajua una Mungu mwingine, yeye ni mwenye wivu, hamsaidii mtu anayejitosheleza, anaondoka pale. Kwa sababu hiyo ndio maana hata mnaosema kwamba furaha imeongezeka, amani imeongezeka, raha imeongezeka kwa sababu ya mali, kwa sababu ya kusoma, sababu elimu nayo usikie inachojipambanua, sema elimu ni ukombozi, elimu ni jawabu la maisha, elimu ni ufunguo. Kazi ile ile ya Mungu ndio ambayo vitu vya ulimwengu vinakwenda kukaa pale, vinakwenda kukaa kwamba navyo yani vyenyewe vinaweza vile vile kama Mungu. Na ndio maana watu wameenda huko. Sasa mnapoanza kujikuta kwamba furaha, mnasema yani kwa kweli tumshukuru Mungu, yani jamani tumemaliza shule, tuna hela sasa hivi tunasaidiana jamani. Kwa kweli nikwambie hivi, mudhanipo kuna furaha na amani, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Ndivyo Biblia ilivyoandika. Unaposema sasa, nafsi yangu kula ufurahi, kwa sababu umetaabika kwa muda mrefu, hujui nafsi yako inatakwa. Ndio maana katika hali yoyote nikwambie maneno haya, ingawa ni magumu sana na hamuyapendi sana, na wengi wanasema kwa nini wewe mhubiri unatabiria mabaya? Niwaambie hivi, ndio maana mnapokuwa katika mazingira mengi ya sherehe, kama aliye na fedha hajawa tayari, hamjaanza, kuna mtu tayari hajawa na mawazo mabaya, kwa sababu unaweza ukasema mna furaha, mnashirikiana, mko pamoja, lakini hamjui mmoja wenu anawaza ni aidha mwenye aliye mafanikio katikati yenu au mwingine tu amekaa, ona huyu ninavyojivuna, ona huyu, lakini hamjui anachowaza. Mkosa umali sio msingi wa ustawi wa jamii, ustawi wa roho, ustawi wa maisha ya mtu. Kwa hiyo kufumba na kufumbua, mnashangaa tu kinatendeka kitu katikati yenu ambacho kinawaacha kila mtu ametoa macho. Ametoa macho, yani imekuwa hivi haraka. Hapa hapa tulikuwa tunacheka tu, hapa hapa ilikuwa ni vizuri tu, tulikuwa tumefurahi. Ona aliyotokea, ona alichofanya huyu, huyu tuliyekuwa tunamtegemea, ona kilichotokea kwake, ona huyu tu ambaye tulikuwa tunamsaidia. Mali sio msingi wa ustawi wa roho ya mtu. Mali sio msingi wa ustawi wa jamii fulani. Katika hali yoyote, hata kama mke na mume uhusiano umeongezeka sana kwa sababu mali zimeongezeka, ni mawili: aidha mmoja wao hajui mwingine kinaendelea nini kwenye roho yake. Kama wote tu mioyo yenu iko hivyo hivyo mnavyoonyesha sura zenu kwa mke wako au kwa mume wako, basi katika hali yoyote, furaha yoyote itokanayo na mali ambayo ninyi hamungoji langoni pa Bwana siku zote, hiyo itazimwa na kitu ambacho hamtakijua. Lazima tutakuta tu wakati mwingine, jamani, mbona sikutegemea, mbona imekuwa hivi? Msingi ustawi wa roho ya mtu, usalama wa mtu hautegemei Mna kitu gani? Wala furaha wala amani, amani yoyote, furaha yoyote. Biblia inasema kwamba shangwe ya waovu ni ya muda kitambo tu. Hamngoji malangoni pa Bwana, hamngoji. Heshima yenu itapopanda na watu wote wakasema mke yule na mume yule wako vizuri, hata hivyo Biblia imesema utaangamia kama mavi yako mwenyewe. Heshima, furaha, amani, uhusiano, vicheko vinavyotokana na mali, pesa, havitadumu, havitadumu. Taangamia kama mavi yako mwenyewe. Ndio Biblia inasema. Nami nasimama kwenye neno la Mungu na kwenye Biblia, hata kama sema mchungaji, yani hili sijui hata, yani sijui linatutakia mabaya tu. Wewe sema hata mkiniua, mmeshaua wengi. Hata mkiniua hakuna faida yoyote ambayo mtapata, bali tu itakuwa tu kuishi kwangu mimi ni Kristo, kufa ni faida. Na nimeshajua kwa mauti, kwa maisha yangu au kwa mauti yangu Kristo ataadhimishwa. Kwa hiyo kuniua sio kuifuta injili hii kwenye mioyo ya watu. Tayari itakuwa imeingia na itabaki ikihukumu. Msingi wa roho ya mwanadamu, yani ustawi wa maisha ya roho ya mwanadamu kiujumla hautegemei hivyo. Na ili uweze kunielewa, nasema hivi ya kwamba hebu fikiria ndoa fulani ambayo wewe umo au umeiona. Kabla mtu huyu hawajafungua duka lingine walikuwa hawapendani. Kabla hawajafungua kaduka walikuwa hawapendani. Kabla mwanamke huyu hajapata kakazi na kuanza kupata kamshahara, palikuwa hapana heshima. Kabla blaza huyu cheo hakijapanda au hajapata ako kakazi, hajapata utotuhela, hawajajenga ako kajumba, huyo blaza alikuwa hashikiki, alikuwa anashikika. Kabla hajapata nafasi hiyo, huyo mwanamke jirani yako au ndugu yako au mkeo au mumeo, dada yako, mama yako, kaka yako, mjomba wako, hapakuwa na kauhusiano kazuri, hapakuwa na kicheko cha kweli ambacho mlikuwa mkicheka na kufurahi. Okay, katika hali yoyote kwenye familia, katika hali yoyote kwenye jamii, kuna usemi huu kwamba kuna haja mmoja atangulie kupata kitu fulani, atatuinua wengine. Na kuna wakati kabla hamjainuka, kuna yeyote ambaye ana cheo kikubwa, ana pesa nyingi, ana nafasi fulani katika jamii, hasa ya ongezeko la vitu. Mara nyingi watu wote mnasema yoyote akipata chochote ni kusaidika kwetu, ni usalama wetu. Swali langu ni hili: tangu mkeo, tangu mumeo, tangu mtoto, tangu mjombako, tangu mamako, mali, vitu vilipoongezeka, je, uhusiano wenu umeimarika au umezorota? Ndipo nataka nikwambie hivi, mali, ongezeko la vitu sio msingi wa ustawi. Ongezeko la vitu ndiyo chanzo cha uharibifu. Sisemi vitu mwanadamu haviwezi kuongezeka, havitakiwi kuongezeka. Mwanadamu hatakiwi kuwa na cheo, hatakiwi kuwa na nafasi fulani na gari fulani. Lakini nini kilitakiwa aanze nacho? Najua ulimwengu sasa ndo ulikoenda sasa, ndo mahubiri makuu. Watu mnahisi kwamba mna haja na vitu, lakini kumbe hamjawahi kuagizwa hivyo. Na kile kitendo cha kugeuza neno la Mungu kwa kujifanya mna akili, neno la Mungu limesema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Niye mnatafuta sana fedha, mnatafuta sana nafasi. Watu mkienda makanisa sasa hivi mnachagua makanisa ambayo yana maombezi, yana maombezi, yana maombezi ya ninyi kupata mali haraka, yana maombezi ya kupata cheo, nafasi fulani haraka. Na wahubiri wanajua ili kupata watu haraka ni kuwa katika upepo ulikokwenda, kwa sababu upepo ulikokwenda sasa hivi kila mtu anataka kutoka, kila mtu anataka kuwa na cheo, kila mtu anataka kuwa na mume, kila mtu anataka kuwa na mke. Swala la walio na mume wanataka kuacha, swala kwamba kuna watu wanajuta kabla hatujawa na tuduka, mume wangu alikuwa anashikika, mke wangu kabla hajapata tuhela utu alikuwa anashikika. Hapana, mimi nataka nikafikeko na mimi nikaoneko mwenyewe, nikaona mimi nitajitunza. Mimi nikipata cheo au hela zitakuwa za kuwatunzia watoto yatima, zitakuwa za kuangalia wajane, zitakuwa za injili ya kununulia spika na kuendea milimani. Ndugu, wajanja wamekutangulia, wajanja wamesema hayo. Injili, kumtumikia Bwana, kujitoa kwa Bwana. Hata wengine mnasema kwamba nikipata hela ndo nitaokoka, ndo nitamtumikia Mungu. Ndugu, mali sio msingi wa ustawi wa roho ya mtu. Mali hata ungezipata kama ni Mungu kweli anakuokoa. Unajua kuna nyingine mnajiunga na dini, mnaokolewa na mitume na manabii na wachungaji. Kama ni Mungu kweli anakuokoa, lazima msingi wote uliojenga aufurumushe. Na pale ndipo wengi mnapopiga kelele na kulia kwamba najaribiwa, matatizo, mateso, lakini wakati Mungu anajua uliweka msingi katika vitu, katika mali. Yeye anataka aanze peupe, mahali ambapo haujaweka chochote unachokitegemea au kukitumainia. Wanadamu tumefika hapa kwa hiki mnachokiita maendeleo. Tuko hapa, kila ndoa, kila familia inalia. Msingi wa neno la Mungu mmeachana nao, hamna mpango nao. Injili ya kuaminia na kuwafanya mbaki katika neno la Mungu, injili hiyo mnaiona mateso. Kuna aina fulani ya injili na maisha mnayoyataka na kiujumla katika hali yoyote, sio kana kwamba Mungu ameshindwa kunasua kuwatoa mahali fulani mlipo, lakini mnakwenda na shauku mbili, na ilishoandikwa ya kwamba hamwezi kuwatumikia mabwana wawili, hamwezi mkavitafuta vitu viwili kwa wakati mmoja. Lazima ifike mahala akili zenu, akili ya yoyote inayoongea nawe wakati huu unapotazama video hii kokote kule ulimwenguni, ingefika mahala mapenzi yako, shauku zako, matakwa yako, tamaa zako zote uweke chini, inua tu mapenzi ya Bwana, na yeye anaweza kakupeleka miaka ya kutosha hauna chochote. Kumbuka Paulo ambao ndio wamefanikiwa, kina Yesu waliofanikiwa, kina Elia waliofanikiwa, kina watu ambao walifanikiwa vizuri katika imani hii, katika wokovu huu, sio wale ambao walijirundikia mali nyingi, ni wale ambao kama Paulo anasema tukiwa na chakula tu na mavazi tutarizika na vitu kama hivyo. Hawakutafuta namna nyingi, wao miaka mingi, siku nyingi walitafuta swala la jinsi gani watembee kwa njia za Bwana. Hao mimi nakubali, hawakuwa na magari kama yetu, hawakuwa na nyumba kama zetu, hawakuwa na vitu kama tulivyo na nguo kama tunazovaa, lakini nafsi zao, miili yao, maisha yao, jamii zao zilinufaika kuwako kwao. Hawakuwa wapiga hela kama hawa sasa hivi. Akitoa tu mapepo kidogo unashangaa tu kesho na kesho kutwa ana gari kali, ana nyumba kali. Hawa wapiga hela, hawa wapiga hela, hawakuwa kama hivi. Hawakuwa kama hivi. Yaani wao siku zote, siku zote walitafuta mioyo yao iwe safi. Sasa nini tumekikataa? Kiujumla, nimeongea mara kadhaa hapa kanisani, nimetaka kushirikisha mtu uliyeko mbali, ni kwamba maisha ya haki, maisha ya haki na kutafuta ufalme huja na hasara, huja na namna ambazo kwenye ulimwengu huu husemwa ni hasara, husemwa ni ujinga, husemwa ni ufyatu, husemwa zimekutoka. Kwa sababu katika hali yoyote maisha ya haki hayawezi kukubaliana na mifumo mingi ya biashara ambazo watu wanafanya, ya kazi na ajira ambazo watu wanazo. Kwa kuna wakati ukitaka kuingia maisha yale ya haki, ukitaka kuingia yale maisha ya haki katika hali yoyote, kama tu watu wangekuwa wanaingia maisha ya haki, wengi tungesikia wanaacha ajira zao, wanaacha biashara zao. Sababu biashara nyingi ni haramu, biashara nyingi za rushwa, ajira nyingi ni za lazima ushiriki uchafu fulani unaoendelea mahali fulani pa kazi, ndipo unapalilia ile ajira yako. Ajira hizi za watu tunaosema kanisani kwetu tuna wakurugenzi fulani, kurugenzi wa kampuni fulani, kurugenzi wa shirika fulani, tuna wakuu fulani, tuna mwanga fulani, fulani. Hao hao usalama wa kazi zao umetegemea ushiriki wa namna nyingi mbaya, na wachungaji na wahubiri mnajua kwamba watu wenu hao wana namna hizo. Wana namna hizo. Kwa hiyo maisha ya haki huja na hasara.
Maisha ya haki huja. Kwa nini watu hawataki kushika? Huja na namna ambazo ni za kijinga, lakini ashukuriwe Mungu, kitu ambacho nimeongea mara kadhaa hata hapa kanisani kwamba Wazambia wanasema puwa wikute. Ninachoshangaa na kuburudisha moyo wangu na kinachofanya niendelee kukaza sana hasa hapa kanisani na kwa mwingine yote ambaye Bwana atakupa neema kuelewa haya, huwa nasema wajinga na ujinga wetu na uhovyo wetu na hasara zetu na namna zile za kuchekwa kuonekana hauna nguo ndiyo kama nguo za mnazovaa wengine, hauna gari ndiyo kama gari ambalo mnakuwa nalo mnayo wengine, lakini kwenye ujinga tulionao tunaishi siku nyingi wazima, siku nyingi tuna amani ya kweli, siku nyingi tuna furaha ya kweli, alafu ni hai. Chochote kilicho na uwezo wa kuidhuru miili yetu hakina uwezo huo. Kwa tunaishi siku nyingi, ila wajanja wajanja mnaompenda Mungu mnapenda na cheo, yani nataka Mungu wakati anapoongezeka na mali ongezeke na cheo kiongezeke na magari yaongezeke na utajiri na heshima ziongezeke. Nimeona wengi na ndipo nikaja kugundua hii lugha. Kumbe ndo maana nasema wajanja kuwai. Kumbe ndo maana nasema kumbe wapagani na watu fulani mnaosuasua kanisani kumbe ni wajanja. Sisi kule kwetu Tukuyu kuna watu walileta mfumo huu kwamba ndugu, inabidi unawahi kwa sababu mashamba yataisha kule kule wanakowahi wengine. Kumbe wajanja, kwenye ujanja wenu nimeona wajanja wengi. Shangaa tu kesho tuonane paradiso, tuonane na huyu tutamkuta aliko kwenda. Sema mjanja kawai. Mjanja, kumbe mnawahi mashamba mali. Na saa inakuja vilio havitakuwepo hapa duniani, havitakuwepo kwa sababu inaonekana wajanja sasa hivi wengi wengi mnataka cheo, magari, nyumba, lakini hamjui umeshakuwa upupu. Wengi wale, nikipata tutamtumikia Mungu, tutapendana na mume wangu, tutapendana na watoto wangu, tutapendana na ndugu zangu. Ndugu, mali, ongezeko la mali, heshima, ukwasi unaotokana na mifumo ya dunia hii hauongezi ustawi wa roho au maisha au jamii fulani. Msingi wa roho, ustawi wa mtu yoyote, kuanzia mfalme, kuanzia mtawala wa nchi hii, kuanzia nafasi yoyote ulionayo, msingi ambao wengine uliwafanya ifike mahala hata wapoteze nafasi walizokuwa nazo, wapoteze wenyewe kabla Bwana hajaziondoa, kwa sababu Mungu halisi hanogeshwi na gari ya mtu, hanogeshwi na kanisa kubwa na jengo zuri. Mungu halisi ananogeshwa na moyo uliopondeka, moyo mnyenyekevu, moyo ungojao siku zote langoni pake, moyo unaosikiliza kwa bidii mausia yake na njia zake na sheria zake na kukaa humo. Hatukai humo mpaka katika hali yoyote, kama Daudi alivyosema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ni hili, nikae nyumbani mwake siku zote, nitafakari ukuu wake, kwa kuwa tu atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Lazima katika hali yoyote, ndio maana nimekwambia njia ya haki na hasara, kwa sababu katika hali yoyote lazima, hata kama mchana umeshinda kazini, umekosa muda kabisa wa kujimimina na kwenda mbele za Bwana, lazima usiku upunguze starehe zako, upunguze kujua jua vya kujua, upunguze kusoma soma magazeti, kuangalia taarifa za habari, uende ukajimimine kwa Bwana masaa ya kutosha, kama si kukesha. Hapo katika hali yoyote maisha yako utayaona, jamii yako utaiona, ndoa yako utaiona. Lakini hivi kuzunguka kwenye maombezi, hivi kujua ngoja tutafute hela, tutatulia, tutamtafuta Bwana. Kwanza hizo hela ndio zitakushika, ukitaka kwenda zinakwambia nitakutoka mimi, nitakuacha, nitapungua mimi. Unajua wenzako zinaongezeka kwa sababu muda wote wako serious na kitu hiki. Ndio maana nimekuambia njia haki lazima iendane na hasara za mwili huu na maisha haya. Unapoteza kwanza haki zako, unapoteza kwanza haki zako na namna zako kwa miaka isiyojulikana, sio mwaka huu usipita, inapita miaka mingi, haujui. Wewe unacholinda tu kuwa na chakula na mavazi ili usimlemee mtu, usimlemee mtu. Jambo lingine ambalo nataka nikwambie, waliotangulia, Yesu ametangulia, Yesu ametangulia.
Kwamba yeye alikuwa mwana wa Mungu, lakini alimtolea yeye awezaye kumwokoa maombi na dua pamoja na kulia sana, akasikilizwa alivyokuwa, kuwa alikuwa mcha Mungu. Biblia inasema mchana alifanya kazi ya injili, ya injili. Okay, nyie mnaweza mkafanya hata za kwenu, mkafanya hata za kwenu masaa 8, 9, 10, 11, 12, lakini usiku alikwenda kulala kwenye mlima wa Mizeituni. Alijua msingi, ufanisi wa chochote kwenye maisha ya mwanadamu unategemea Mungu ndiye aanze chini. Yeye ndo jiwe kuu la pembeni, ile njia, zile namna za kimungu ndizo ambazo zinaweza kumfanya mwanadamu huyu astawi, mwanadamu huyu awe salama, hata kama anakula bamia, hata kama anakula mchicha tu, ingawa katika hali yoyote mbingu hazimwachi mtu kama huyu. Kuna wakati mbingu zinaviachilia vyote ambavyo wengi wamevisumbukia muda mwingi, zinaviachilia vyote, lakini bado mtu huyu havimlevi aone kwamba sasa huu ni wakati wa kutoka kitambi, wakati wa kula na kujiachia. Bado anatafuta mazingira fulani ya kujitesa. Paulo anasema nautesa mwili wangu na kuutumikisha. Aweko namna fulani ustawi wa ndoa yako, ustawi wa maisha yako, ustawi wa familia yako, ustawi wa chochote. Hata kama siku za mwanzo unapotaka kuingia kwenye mfumo huu, ndipo utachukiwa, utazomewa, utakataliwa, namna zote za maisha haya zitakataa, utakula, utaishi kwa shida, sio mwaka mmoja, siku nyingi, miaka mingi. Hata hivyo ustawi wako uko kwenye njia hiyo tu, ndo njia walioipitia makumi, mamia, maelfu ya yeyote unayemwona kwenye Biblia aliwahi kustawi. Lakini hii njia mnayopitia hii ya mali nyingi, ya utajiri na heshima, cheo, nitoke niwe maarufu na mimi waseme Mbarikiwa naimba, hii mnayotafuta maarufu hii na kuishi na kukaa mazingira ya umaarufu, yani nataka na wewe upatikanepo kwenye mahoteli, kwenye ndege. Ndugu, kuna watu tumekaa hizo hoteli, kuna watu tunapanda hizo ndege, lakini sio kitu cha kwanza kabisa kwenye fikra. Yani mimi nimeshaanza kupanda ndege hapa, sitakuja kupanda basi tena, hivi ndo juu kwa juu. Maisha haya, kuna wakati ingawa tungeweza kuishi maisha fulani ya juu, tunaamua kujitisha na kujifanya si kitu, ili Kristo yeye aendelee kuonekana kitu cha thamani. Kwa kuna maisha fulani ya miili hii ambayo tukiafikia ndo umefika mwisho. Hamna, tulipewa jambo moja tu, kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, kungoja langoni pake kila uchao. Mungu hatakuacha na hatakutoa kwa hiyo shida na machozi ulionayo. Sikiliza klipu inayofuata na maelezo inayofuata yenye kichwa kisemacho wahubiri wanaowahubiria na kuwatabiria mali, utajiri, sijui kupona magonjwa, bila kuambia uhalisia vinasababishwa na nini, wamechangia kuupotoa ulimwengu na kufanya wokovu udharaulike, kiwe kitu cha ovyo.